بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال السؤال الثاني: ما هو القول الراجح في تارك الصلاة، وما مدى صحة قول من يقول ومن لم يكفر تارك الصلاة فقد وقع في الإرجاء شعر أم لا، فهل لهذا القول سلف أم لا؟ Swali la pili, ni ipi kauli yenye nguvu katika hukumu ya mwenye kuacha sala? Ni ipi kauli yenye nguvu katika hukumu ya mwenye kuacha sala, na ni upi usahihi wa maneno anayesema waman lam yukaffir tarika salah, asiyemkufurisha mtu mwenye kuacha sala, faqad waqa'a fil irja sha'ara am la, ameingia katika irja, amejua au hajajua hilo. Fahal li hadha alqawli salafun am la, je, kauli hii ina watu waliopita wameisema kauli hii au si hivyo? Yaqulu Sheikh Rabi hafidhahullah, akijibu swali hili, nahnu la na'taridu ala man yukaffiru tarika salah wala nattahimuhu, sisi hatumpingi anayemkufurisha mwenye kuacha sala wala hatumtuhumu. Nahnu la na'taridu ala man yukaffiru tarika sala, sisi hatumpingi anayemkufurisha mwenye kuacha sala na hatumtuhumu, bal nahtarimuhu, bali tunamuheshimu, wanujilluhu, tunamtukuza, walahu adilla, na huwa ana dalili allati nuqaddiruha. Barakallahu fik. Huyu asiyemkufurisha anayemkufurisha tariku sala ana dalili nyingi ambazo sisi tunaziheshimu. Barakallahu fik. Walladhina lam yukaffiruhu, na wale ambao hawamkufurishi mwenye kuacha sala, nuqaddiru fiqhahum wa makanatahum wa manzilatahum, pia tunaheshimu ilmu yao na daraja zao. Walahum mutaalliqatun min alqur'ani wassunna, pia wao wana dalili wanazofungamana nazo katika Qur'ani na hadithi. Minha qaulullahi tabaraka wa taala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kushirikishwa na kitu kingine. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kushirikishwa na kitu kingine. Mtu akifa na huku anamshirikisha Allah, huyu Allah hatamsamehe. Akifa na ushirikina, huyu Allah hamsamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina kwa anayemtaka. Kwa hii ni moja katika dalili za wanaosema kwamba mwenye kuacha sala sio kafiri, sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina, na ni katika dhambi hizo tariku sala au tarku sala, kuacha sala ni madhambi makubwa ambapo Allah anaweza akayasamehe kwa anayemtaka. Wa minha ahadithu ukhar, pia katika dalili hizo ni hadithi nyingine nyingi. Wa minha anna al-kufra huna kufrun duna kufrin, katika dalili za wasiomkufurisha mwenye kuacha sala ni kwamba ukafiri hapa ni ukafiri chini ya ukafiri, ina maana ni ukafiri wa vitendo, sio ukafiri wa kiitikadi. Kufrun duna kufrin, ile kwamba hadithi ya Mtume sallam, bainana alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar, mwenye kuacha sala amekufuru. Sasa hii ni kufurun duna kufrin, sio ukafiri unaomtoa katika Uislamu, ni ukafiri mdogo ambao haumtoi katika Uislamu. Kama qala alayhi salatu wassalam, la tarji'u ba'di kuffaran yadhribu ba'dukum riqaba ba'din, msirudi baada yangu kuwa ninyi ni makafiri, wanapiga baadhi yenu shingo za baadhi nyingine, watu wanauana. Hii pia ni kufrun duna kufrin, sio ukafiri unaomtoa mtu katika Uislamu. Zimekuja hadithi nyingi zinazoonesha hivyo. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, Kumtukana Muislamu ni ukafiri, ni uasi, na kupigana naye ni ukafiri. Sasa sio ukafiri unaomtoa katika Uislamu, ni kufurun duna kufrin. Wa kama qala utliqa alkufru ala man yartakibu ba'd alkabair, umeitwa ukafiri pia kwa anayefanya baadhi ya madhambi makubwa. Huo ukafiri huo ambao ni kufrun duna kufrin, kwa mwenye kufanya baadhi ya madhambi makubwa. Wadhalika mithlu qawlihi sallallahu alaihi wasallam la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, haibi mwizi wakati anapoiba na huku ni mu'min. Wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mzinifu wakati anapozini na huku yeye ni mu'min. Wala yantahibu nahbatan yarfa'u an-nasu ilayhi absarahum wa huwa mu'min, wala hapori kitu kinachoporwa ambacho watu wanakiangalia na kuinua macho yao kwenye kitu hicho, mtu hakipori kitu hicho na hali ni mu'min. Pia hadithi ya Mtume, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, na hapa hawezi kuwa mu'min, na hapa hawezi kuwa mu'min, na hapa hawezi kuwa mu'min. Qalu man ya Rasul Allah, nani huyo ya Rasul Allah? Qal alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqahu, yule mtu ambaye jirani yake hasalimiki na shari zake, jirani yake hasalimiki na shari zake, yani anamuudhi jirani mara kwa mara, aidha kwa vitendo au kwa maneno anamuudhi jirani. Huu ndo anamkusudia Mtume kusema wallahi la yumin. Sasa hii si kwamba hayuko katika Uislamu, ashatoka, sio Muislamu tena anayemuudhi jirani, la, bado hii ni kufrun duna kufrin, na ziko hadithi nyingi zinazofahamisha hivyo. Kwa hiyo masala haya ni khilafia. Baadhi ya maulama wanamkufurisha mwenye kuacha sala kwamba ni kafiri, ametoka katika Uislamu, akifa hasaliwi wala hazikwi kwenye makaburi ya Waislamu, ni kafiri. Lakini baadhi ya maulama wanasema sio ukafiri wa kiitikadi, huyu bado ana ukafiri wa vitendo wa kuacha sala, bado Uislamu wake upo, kwa sababu anaamini vitu vyote na anaamini kwamba atakwenda kuadhibiwa kwa kuacha sala, anaamini kwamba sala ni madhambi makubwa ukiwacha. Kwa hiyo huyu ana kufurun duna kufrin, sio ukafiri unaomtoa katika Uislamu. Kwa masala ni khilafia. Sheikh anasema hatuwapingi wanaomkufurisha tariku sala, wala hatuwapingi wasiomkufurisha tariku sala. Kila upande una dalili zao katika sunna. Fayambaghi kama taawwala hadhihi alaqwal biittifaqi ikhwanihim alakharin alladhina yukaffirun aidan yuawwalu au tuawwalu an-nusus alwarida fi kufri tariki as-salati hadhihi wijhatu nadharu man la yukaffiru kama taawwala au kama tuawwalu hadhihi alaqwalu, kama zinavyofanywa taawil kauli hizi na hadithi hizi, biittifaqi ikhwanihim alakharin alladhina yukaffirun, kwa itifaki ya ndugu zao ambao wanamkufurisha tariku sala. Aidan tuawwalu an-nusus alwarida fi kufri tariki sala, vile vile hufanyiwa taawili hizi nasi za hadithi zilizokuja katika kumkufurisha huyo mwenye kuacha sala. Hadhihi wujhatu nadhari man la yukaffiru, huu ndio mtizamo wa asiyemkufurisha tariku sala. Wa minhum Shafi'i, katika hawa wasiomkufurisha tariku sala ni Imamu Shafi'i. Wa minhum Malikun, na katika hao ni Imamu Malik. Wa minhum Abu Hanifa, katika hao ni Imamu Abu Hanifa. Wa minhum adadun kabirun min atba'i haula, na ni katika hao idadi kubwa katika wafuasi wa hawa. Thumma qala wa min salafihim la yukaffiruna tarika as-salah binaan ala hadhihi al-a'imma, na ni katika salafu wao wasiomkufurisha tariku salah. Hao wote ni katika salafu wao. Wa min salafihim la yukaffiruna tarika as-salah binaan ala hadhihi al-adilla Allati tarajjaha fiha indahum, kwa kuzingatia dalili hizi ambazo kwao zina nguvu. Dalili hizi kwao zina nguvu za kwamba asiyeswali tariku sala bado ana Uislamu. Naam, imani yake imepungua, imani yake imepungua na atakwenda kuadhibiwa kwa kuacha sala, lakini hawamkufurishi moja kwa moja, sababu anamwamini Allah, anamwamini Mtume, anaamini kwamba kuna pepo, kuna kufufuliwa, kuna kuhesabiwa, kuna kulipwa, kuna pepo, kuna moto. Sasa huyo hawi ni kafiri moja kwa moja kama ukafiri wa John na James sijui na nani. Yani adama takfiri tariki sala, anakusudia kutomkufurisha mwenye kuacha sala. Wa hum min a'immati lislam wa min a'immati ahli sunna, hao ni katika viongozi wa Uislamu, ni katika viongozi wa ahli sunna, hao wasiomkufurisha tariku sala. Wa min al-a'immati al-mu'asirin al-Sheikh al-Albani rahimahullah. Sheikh Albani pia hamkufurishi mwenye kuacha sala, asema ana ukafiri wa vitendo, lakini hana ukafiri wa itikadi, ambapo ukafiri wa itikadi ndio unaomtoa mtu kabisa katika Uislamu akiitakidi kwamba sala si wajibu. Sasa huyu sasa ni ukafiri wa kiitikadi huo. Qala wa man yaqulu hadha alqawla fa innahu waqa'a fil irja alladhi la yukaffiru tarika as-salah shaa am aba, hadha ghalat. Anayesema kauli hii kwamba hamkufurishi mwenye kuacha sala, kwamba ameingia katika irja. Irja ni ipi? Ni ile kuamini kwamba imani peke yake inatosha, kuitakidi kwamba imani peke yake inatosha, hakuna haja kusali, hakuna haja kufunga, hakuna haja kufanya amali yoyote njema. Hii ndiyo irja. Sasa anayesema kwamba asiyemkufurisha mwenye kuacha sala huyu ni murji, ameingia katika irja, kauli hii ni ya makosa. Wa kalamun fihi mujazafa ni maneno ambayo yana mujazafa, yana ubaya, maneno yasiyofikiriwa na watu. Watu wanasema maneno bila kufikiria, ndiyo mujazafa. Wa ghuluwun wa inhirafun an manhaji ahli sunnati wal jamaa, kusema kwamba wasiomkufurisha tariku sala kwamba wanaingia katika irja, wana ghulu, kupetuka mpaka na kupotoka na njia ya ahli sunnati wal jamaa. Sio njia ya ahli sunna wal jamaa kuwasema hawa maulamaa wakubwa kwamba eti ni murjia kwa sababu hawamkufurishi mwenye kuacha swala. Ni kauli ya makosa. Naam, katika mlango wa tahwif, katika mlango wa tahdhir, mtu anapotoa khutba mbele ya khutbatul jumaa, watu wamekaa, atoe kauli hiyo ya kwamba asiye swali ni kafiri, tahdhir, kwa ajili ya tahdhir, lakini sio kwamba ni kufuru moja kwa moja. Anasema kufuru ni kafiri asiye swali, ni ile ile kufuru duna kufri. Qala fa inna idha qulna hadha fi unasin muasirin fahiya tatanawalu min babi aula alawwalin liannahum hum sannaw hadhihi sunna Malik والشافعي وأحمد في قول له، بل حتى إن ابن بطة وابن قدامة ينكرون أن الإمام أحمد يقول بكفر تارك الصلاة، وكثير من الشافعية إلا من ندر. Asema tukisema hivi kwa watu wa sasa, hao waliopo sasa, fa innaha tatanawalu min babi aula alawwalin, hukusanya kwa upande wa aula zaidi wale wa mwanzo as-salaf, liannahum hum sannau hadhihi sunna, wao ndio walioweka sunna hii, alimamu Malik, alimamu Shafi, alimamu Ahmad katika moja ya kauli zake. Bali hata inna ibn Batta wa ibn Qudama yunkiruna, wanakanusha kwamba alimamu Ahmad anasema kauli hii ya kumkufurisha mwenye kuacha sala. Wanakana Ibn Batta na Ibn Qudama wanakataa kwamba Imamu Ahmad anamkufurisha mwenye kuacha sala. Wanasema hapana, hamkufurishi mwenye kuacha sala pia ni Imamu Ahmad. Wa kathiru min ash-Shafi'iyya, na wengi katika wafuasi wa Imam Shafi, illa man nadar, isipokuwa wachache.
Almalikiya walahnaf wa fihim ulamau fuhul, alhanabila fihim ulama fuhul ma yaquluna bikufri tariki sala. Alahnaf katika wao kuna maulamaa madume katika ilmu. Hanabila hivyo hivyo kuna maulamaa ambao ni fuhul, madume katika ilmu, hawasemi, hawamkufurishi mwenye kuacha sala. Hal naqulu haulai kulluhum murji'a, tunasema hawa wote ni murji'a hawa kwa vile hawamkufurishi tariku sala, au waqa'u fil irja, wameingia katika irja. Hadha min aljahl bi usuli ahli sunnati wal jamaa, hii ni katika ujinga wa kutojua misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Wa min aljur'ati allati tastakhifu ba'd an-nas, na ni katika jura ambayo inadharau baadhi ya watu, nasalullah alafia. Ni katika jura ambayo inasababisha kudharau baadhi ya watu, na hao ni hawa salaf, kina Alimamu Shafi'i, Alimamu Malik, Alimamu Ahmad, Alimamu Abu Hanifa. Kwa hiyo sio sawa kusema wasiomkufurisha mwenye kuacha sala hawa ni murjia, sio sawa kauli hiyo, wana dalili zao nao nyingi. Kwa hiyo masala haya ni khilafia, masala haya ni khilafia, na kila upande una dalili. Kwa mtu akiulizwa aseme hivyo ni masala khilafia, lakini nasema katika upande wa tahdhir, mtu akiwa anatoa khutba mbele za watu aseme kauli hii ya kufru tariki sala, kumkufurisha mwenye kuacha sala, lakini akikusudia moyoni ni kufrun duna kufrin. Asiseme mbele za watu kwamba sio kafiri akatoa dalili hizi. La, kuna watu pale sasa wengine akili zao ndogo wataona kumbe kuswali tunaweza tukaacha, kumbe hutoki katika dini. Katika makamu tahdhir, kauli hii uiseme hii kwamba asiye swali ni kafiri, utoe dalili, unaona. Lakini ukikusudia kwamba ni kufrun duna kufrin, lakini kuacha ukashika kauli moja peke yake kwamba ni kafiri, hasaliwi, akifa mwenye kuacha swala hazikwi katika makaburi ya Uislamu, kushika kauli moja hiyo sivyo pia. Tabu hawa ni aimmatul Islam wanaosema kwamba au wasiomkufurisha tariku sala. As-su'alu thalith, hal al-khuruju bis-sayfi faqat am al-khuruju yadkhulu fihi al-kalamu fi ulati al-umur? Je, kutoka katika taa ya kiongozi ni kwa upanga peke yake au kutoka inaingia pia kuwasema vibaya hawa viongozi? Hal al-khuruju bis-sayfi faqat am al-khuruju yadkhulu fihi al-kalamu fi ulati al-umur? Tumeelezea masala haya darsa zilizopita kwamba ni maasiya Muislamu kutoka katika taa ya kiongozi au kafiri kutoka katika taa ya kiongozi ni maasiya, anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Licha ya kumwasi kiongozi huyo, pia amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala anayemuasi kiongozi. Sasa hiyo kutoka katika taa ya kiongozi ni kwa upanga peke yake au kutoka pia ni kwa maneno, kumsema vibaya kiongozi pia ni kutoka katika taa yake, ni maasiya. Yakulu Sheikh Rabi hafidhullah, kulluhu min alkhuruj, yote hawa ni katika kutoka katika taa ya viongozi, iwe ni kwa upanga, iwe ni kwa maneno, kashfa, kuwakashifu viongozi, yote hiyo ni kutoka katika taa ya kiongozi, ni ukhawariji huo. Mtu anatakiwa ajiepushe na kashfa kwa viongozi. Kwa hiyo kulluhu min alkhuruj, yote hayo ni katika kutoka katika taa ya kiongozi. Alladhi yuthiru an-nasa bilkalami hadha min alqu'adi, huwa anayewaharikisha watu na kuwahamasisha watu kwa maneno machafu dhidi ya kiongozi, huu ni katika qu'ad, wale makhawarij wanaokaa wasiotoka kwenda kwenye vitani. Kuna makhawarij wanaitwa qu'ad, wanaokaa tu wakatoa maneno machafu na kuhamasisha Waislamu watoke katika toa ya viongozi, hawa wanaitwa al-qu'ad. Kwa huwa anayefanya hivyo na kusema maneno hayo, huwa ni katika makhawarij wale qu'ad. Al-ibadhiya min al-qu'ad, ibadhiya wale wa kule Omani ni katika qu'ad, makhawarij wenye kukaa. Yahuthuna ala al-jihad lakin ma yakhrujun, Wanahimiza watu na kuhamasisha watu jihadi, lakini wao wenyewe hawatoki. Yuthiruna nnasa wama yakhrujun, wanahamasisha watu na wao hawatoki. Fahaulai lkhawariju lquadu yusammunahum bilquad, hawa wanaitwa quad, makhawariji wenye kukaa. Tulikuwa nao wengi hapa Mombasa, si ndio? Wahamasisha watu tu, wao wamekaa wala chapati zao na machipsi, jifungeni magumu, wao wamekaa tu. Ndio hawa makhawarij qu'ad. Mbona wewe huendi? Qala walladhi yakhruju bisayf al-amru wahid wadih, huwa anayetoka kwa upanga, huu jambo lake liko wazi, huwa kharijiyun kharaja bisayf, huu ni khariji ametoka kwa upanga na kuwaua viongozi na kuwaua Waislamu, huyu yuko wazi. Lakini yule anayetoa kashfa na kuhamasisha watu pia ni katika hao. Fakulluhum khawariju sawaun hadha au dhak, wote ni makhawariji, huyu anayetoka kwa upanga na silaha na yule wa maneno machafu dhidi ya viongozi pia ni katika makhawariji, wote ni sawa. As-sualu rabi, innakum tarudduna ala kulli sahibi bid'a wa mukhalifin limanhaji salaf. Ashekh anaulizwa, nyinyi mnamrudi kila mzushi na kila mwenye kukhalifu njia hii ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Wa minhum man yuqarriru almas'ala wa yastadillu fiha bihadithin dha'ifin, na kuna katika hao anayethibitisha mas'ala na kuyatolea dalili kwa hadithi dhaifu. Lakin al-Imam al-Barbahari qarrara ba'd al-masaili wastadalla bi ahadith mawdu'a wa dha'ifa. Lakini al-Imam al-Barbahari yeye amethibitisha baadhi ya masail na akatolea dalili kwa hadithi mawdhu'a na dhaifa. Fakaifa tarudduna ala man yastadillu bildhaif wa tatrukuna min a'immati salaf, vipi nyinyi mnawarudi wanaotolea dalili hadithi dhaifu na mnawaacha katika hawa viongozi wa salaf? Akimkusudia nani anatolea dalili kwa hadithi hizo? Alimamu al-Barbahari anasema anatoa dalili hadithi dhaifu mpaka maudhua. Aljawab yaqulu Sheikh Rabi, ana awalan ma usallimu bi anna al-Barbahariya yahtaju bi ahadith dhaifa au mawdhu'a, bayin lana da'waka. Asema mimi mwanzo sikubali kwamba Imamu al-Barbahari anatoa hoja kwa hadithi dhaifa au hadithi maudhua. Tubainishie madai yako, madai yako yaletee ushahidi. Wamadha tunkiru alayya ana ahtarimu salafa jami'an wala antaqisu ahadan minhum walhamdulillah. Asema na nini unapinga kwangu? Mimi nawaheshimu salaf wote wala simpunguzii cheo mmoja yoyote katika hao, walhamdulillah. Ma naruddu illa ala ahli albid'i faqat, sisi hatuarudi isipokuwa wazushi tu. Wa amma salaf alladhina urifu bil ikhlas was-sidqi wad-din hatta law akhtau na'tabiruhum ma'jurina fi khata'ihim. Amma salaf, watu wema waliopita ambao urifu wanajulikana kwa ikhlas, wanafanya amali zao kwa kumtakasia Allah, wanajulikana kwa ukweli na dini, hata lau wakikosea tunawazingatia hao, wanalipwa thawabu kwa makosa yao. Kwa sababu gani? Ni mujtahidun. Hata wakikosea tunazingatia kwamba majurina fi khataihim, wanalipwa thawabu kwa kukosea kwao, kama hadithi ya Mtume inavyosema, man ijtahada fa asaba falahu ajrani, mwenye kujitahidi akapatia, huyu ana malipo mara mbili, malipo ya kujitahidi na malipo ya kupatia. Wa man ijtahada fa akhtaa, mwenye kujitahidi akakosea, falahu ajrun, ana malipo ya kujitahidi peke yake, hana malipo ya kukosea. Lakini ile ijtihadi yake amejitahidi akaona hii ni sawa, kumbe ni makosa, hiyo pia anapewa thawabu kwa ile ijtihadi yake. Hadith fi al-Bukhari, Man ijtahada fa asaba falahu ajran wa man ijtahada fa akhtaa falahu ajrun. Kwa hatusemi kwamba salafu hawa wote ni maasumin, hakuna anayesema hivyo. Hakuna maasum katika salafu hawa, masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Wanapatia na wanakosea. Wakikosea pia wana thawabu, sababu ni mujtahidun. Qala fa idha urifa al-insanu bittaqwa was-salah was-sidqi fi al-bahthi 'anil haqqi thumma akhta'a hadha ma'jurun. Mtu akijulikana kwa takwa kwamba ni mchaji Mungu, wasalah wasidqi, na ukweli, akijulikana kwa hayo katika kutafuta haki kisha akakosea katika kutafuta haki akakosea, hadha maajurun, huwa anapewa thawabu sababu ya ile ijtihadi yake. Haambii kwamba anapata madhambi kwa sababu amekosea, hapana. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, hakuna madhambi ukikosea. Kwa hiyo mujtahiduna hawa wanapatia na wanakosea, si malaika wala si mitume, ni binadamu, wanapatia na wanakosea. Wakikosea wana thawabu pia kwa sababu ya ijtihadi zao na bahthi zao za kutafuta haki, wanapewa thawabu. Amma ahlul bid'a fala, ama wazushi hapana, wazushi la. Ahlul bid'a innama yattabi'una ahwaahum, wazushi wanafuata hawa zao, hawajitahidi wao wakatafuta hadithi na nini, hawana kitu hicho wao. Wao wanafuata hawa tu za nafsi zao. Nafsi ikiwa ina aidi bid'a wanaifuata, wala hakuna nafsi inayoaidi bid'a, basi tu wanafanya fanya wakachanganya changanya watu, wakasema nafsi hii yatilia mkazo bid'a. Hakuna nafsi inayotilia mkazo bid'a hata moja, la al-aya wala al-hadith, lakini wao tu wanabambanya bambanya, wakwambia hii ni maulidi. Hakuna nafsi inayotilia nguvu maulidi. Kwa hiyo hawa wanafuata hawa za nafsi zao. Walihadha tara anna sahiba alhawa ma yarji, utaona kwamba huyu mtu wa bid'a huyu hataraja, hata akikosea yuko vile vile kwenye kosa hilo hilo, hakubali. Amma hadha binafsihi yarji, ama huyu mwenyewe yarji, yataraja. Wangapi katika maulama wa sunna wametaraja, wakiona alikuwa akijitahidi Sheikh Albani akaona hadithi hii ni dhaifu, kumbe ni sahihi, yataraja. Hadithi hii ni dhaifu, akaona ni dhaifu, kumbe ni sahihi, akiona ni sahihi yataraja, ndiyo sawa. Lakini watu wa bid'a, ulimsikia nani wewe mtu wa bid'a akitaraja ana makosa yake? Hakuna. Amma hadha binafsihi yarji, wa idha qila lahu akhta'ta raja, akiambiwa hapo umekosea, yarji, anataraja. Mtu wa sunna. Hadha Shafi'i, al-Imam Shafi'i yarji'u binafsihi, wa Ahmad yantaqilu min qawlin ila qawlin yabhathu 'anil haqqi. Al-Imam Shafi'i ametaraja kwa nafsi yake katika baadhi ya masail, anataraja akiambiwa hii ni kosa, akiona dalili hii ni sahihi anafuata ile sahihi, kama alivyosema mwenyewe al-Imam Shafi'i na wengineo katika aima. Ma saha alhadithu fahuwa madhhabi, jambo ambalo hadithi yake ni sahihi ndiyo madhehebu yao, ndiyo madhehebu yangu. Wa Ahmad yantaqilu min qawlin ila qawlin yabhathu anil haqq. Alimamu Ahmad anagura kuacha kauli kwenda kwenye kauli nyingine, anatafuta haq. Wa akhadhan bil adilla ma yal'abu binafsihi yarji'u, kwa ajili ya kuchukua dalili haichezei nafsi yake, anafanya tarajo na kuacha kosa. Kad yukhti'u wa yuraji'u fayarji'u, huenda akakosea akataraja akafanya murajaa akarejea akawacha ile kosa akienda kwenye sawabu. Abu Bakrin wa ghairuhum. Fa ahlul haqqi haulai alladhina na'rifu minhum as-sidqa wal ikhlas wa na'rifu annahum raja'una ila al-haqqi hadha walau akhta'a ma'jurun indana wa lahu manzila wala yadhurruhu dhalik.
Kwa hiyo watu wa haki hawa ambao tunajua kwao ukweli na ikhlas, na tunajua kwamba wao wanarejea sana kwenye haki. Huyu hata kama akikosea mtu namna hii, maajurun indana, ni mwenye kulipa thawabu kwetu na ana daraja vile vile. Wala yadhuruhu dhalik, hilo la kufanya taraju halimdhuru, sababu anatafuta haki, akiona haki ni hii anafuata haki na awacha batil. Hawa ndio watu wa haki. Lakini watu wa bid'a hawaachi batil, wala hawana dalili hata moja, hawaachi batil. Kwa hawa ndio wanaofanyiwa rududi, hawa ndio wanaofanyiwa rudud, wakawekwa sawa, wakubali wasikubali, lakini wanawekwa sawa na watu wanabainisha ile haki, hata kama wao hawataki, lakini watu wanabainisha kwamba hii ndiyo haki, ile walionao watu wa bid'a ni batil. Anasema amma ahlul ahwa fala, ama ahlul ahwa, watu wa bid'a hapana, hawana taraju hawa. Qala ta'ala fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wabtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ama wale ambao katika nyoyo zao kuna zaigh, kuna kupotoka, kuna bid'a, fayattabi'una ma tashabaha minhu, wanafuata zile zilizotatiza katika Qur'ani, ibtighaa alfitna wabtighaa ta'wili, kwa ajili ya kutaka fitna na kutaka kuzifanyia ta'wil. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, hajui ta'wili yake isipokuwa Allah. Lihadha tara ahla alahwa'i ma yarji'un, kwa utaona kwamba watu wa bid'a hawa hawafanyi taraju, wakikosea hawafanyi taraju. Hii ni alama kubwa ya watu wa bid'a. Walihadha qal yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya, wanatoka katika dini kama kinavyotoka chembe katika ile ramia utawake. Thumma la yauduna ila yaumi al-qiyama, kisha hawarudi mpaka siku ya kiyama. Falana al-mubtadi ya ikhwan sawaun thawriyun au ayu shaklin ma yarji'u ila al-haqqi. Asema hivi sasa mzushi, enyi ndugu zangu, mzushi sawa ni thauri, yule anayehamasisha watu, khariji au sampuli yoyote ya uzushi, ma yarji'u ila alhaqi, harejei kwenye haki kabisa. Tuqimu asharati aladilla, wewe unamsimamishia dalili nyingi fil qadhiya, katika masala, watati bi aqwali ulama, baada ya dalili za Quran na Sunna unamletea kauli za maulama. Wama yarji'u ila alhaqi, harejei kwenye haki. Hadha sha'nu ahli alahwa, hii ndiyo hali ya watu wa bid'a. Lakini mtu wa sunna akiambiwa hii ni batili, hii ni haki, anafuata haki moja kwa moja. Na haki ni ipi? Ni iliyo katika Qur'ani na Sunna. Haki ni iliyo katika Qur'ani na Sunna, hii ndiyo haki. Sasa mtu wa sunna akiambiwa hii ni haki, dalili ni hii na hii, moja kwa moja anaacha batil na kufuata haki. Lakini mtu wa bid'a la, hata ukimletea dalili nyingi, kama alisema Sheikh Albani rahimahullah, sahibul haqi talibul haqi yakfihi dalil, anayetaka haki dalili moja tu inamtosha. Lakini sahibul hawa la yakfihi alfu dalil, mtu wa bid'a dalili 1000 hazimtoshi. Ukimtolea dalili 1000 kwamba leti 1001, ongezea na moja basi. Hawataki haki watu wa bid'a. As-su'alu al-khamis, ma mada sihhati qawli inna imana al-malaika la yazidu wa la yanqusu wa imana al-insani yazidu wa yanqusu. Nini usahihi wa kauli inayosema kwamba imani ya malaika haizidi wala haipungui na imani ya mtu inazidi na kupungua? Farubbama yartaqi wa yartaqi hatta yazida imanuhu ala imani almalaika. Asema inapanda inapanda imani ya mtu mpaka inazidi kuliko imani ya malaika. Hal hadha alqawlu sahih? Je, kauli hii ni sahihi kwamba mtu imani yake inaweza ikazidi mpaka akawa zaidi ya malaika, amewazidi malaika kwa iman? Ashekh yaqul aljawabu la a'rifu dalilan lihadha alkalam, sijui dalili yoyote ya maneno haya.
La a'rifu dalilan lihadha alkalam, sijui dalili yote ya maneno haya kwamba eti imani ya malaika haizidi wala haipungui na imani ya mtu ndio inazidi mpaka pengine iwazidi izidi imani ya malaika. Sheikh anasema la a'rifu dalilan lihadha alkalam, sijui dalili yote ya maneno haya, sababu masala kama haya yahitaji dalili, masala kama haya yahitaji dalili haya. Thumma qala Sheikh hafidhahullah, lakinna al-anbiyaa afdalu min almalaika, lakini mitume ni bora zaidi kuliko malaika. Wa salihil mu'minin fil maal, na wale watu wema wa waumin fil maal, katika mwisho wao. Hadha mukhtalafun fihim, salihil malaika fil maal mukhtalafun fihim, hawa ni wenye kukhtalifiana, kuna ikhtilafu. Salihil mu'minin, watu wema wa Waislamu, idha dakhalu aljanna fil maal yakununa afdala min almalaika, hawa watu wema wakiingia peponi hatimaye huko kwenye hatima yao watakuwa ni bora kuliko malaika huko fil janna. Wa amma fi dunya almalaikatu afdalu min ghairi alanbiya, ama hapa duniani malaika ni bora zaidi kuliko wasiokuwa mitume, yani kuliko salihil mu'minin. Hii ndio kauli aliyoitoa Sheikh Rabi hafidhahullah, malaika mitume ni bora kuliko malaika huko peponi. Wa salihil mu'minin mukhtalafun fihim, salihil mu'minin idha dakhalu aljanna fil ma'al yakununa afdala min almalaika, hawa watu wema watakuwa ni bora zaidi kuliko malaika wakiingia peponi hao salihul mu'minin. Ama hapa duniani malaika ni bora zaidi min ghairil anbiya, kuliko wasiokuwa mitume.
نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.